Kabla ya kuisoma Qur'ani, Muislamu kabla ya kuisoma masala ya fiqhi, Muislamu kabla ya kuisoma masala ya hadith, jambo ambalo anapaswa kusoma la kwanza ni aqida, ambao ni itiqad. Na hii aqida lazima ikuwe ni sahihi kama ilivyokuja katika Qur'ani na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio unakuta katika hadith ambayo ameipokea Ibn Majah, hadithi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtuma Muadh bin Jabal kwenda kule Yemen. Alimwambia, fahamu ya Muadh bin Jabal ya kwamba mimi nakutuma kwa watu ambao ni ahlul kitab, watu ambao sio Waislamu. Ukifika huko, jambo la kwanza ambalo unapaswa kuwalingania hao watu, walingania kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakishakubaliana na wewe, wakishakubaliana na hiyo, basi wafundishe kwamba sala tano imefaradhishwa juu yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtuma Muadh au hakumweleza kitu cha kwanza ni swala, tofauti na zama zetu hizi